Wa pepo. Demons are there. It's real. They are real. Kuna watu wanapingana, kuna mapepo. Sayansi inakataza mambo mengi, lakini kuna mapepo. Na mimi kazi kubwa, hata nihubiri Kiingereza, nihubiri Kijaluo, nihubiri Kiluhya, nihubiri injili gani, lengo langu nilitumwa niharibu mapepo. Nifundishe nini cha maisha, niwe na masomo ya watu wazima. Lengo langu nilitumwa niharibu wachawi. Kila mtu anakuwa na ujumbe wake. Kuna wenye wameitwa kusema, oh, njooni kwa Yesu, nawapenda. Okay. Kuna wenye nasema ni hivyo, kuna wenye watahubiri kubarikiwa na vitu vingi. Lakini mimi lengo langu, mimi ni adui wa adui yako. Lengo langu ni kuua nyoka za wachawi. Huduma yangu imefungwa kwa kitu kimoja, kuharibu kazi ya shetani. And that is my mission. That's my mission. Na imejulikana. Mimi ni adui wa shetani. Umejua kuna watu wa Mungu wanaweza kufundisha vizuri, lakini bado kuna kitu kimekukalia. Ninasema chenye kinanyonya damu yako kimefika mwisho leo. Nifundishe nini, niseme nini? Chenye kinatesa uchumi wako lazima kinaungua leo. Sasa kila pepo liko chini ya mamlaka niliyopewa. Takanyaga nge na nyoka, lakini havitatudhuru. Tutakula sumu, lakini hatutakufa. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa, nao watapona. Tutakemea mapepo, nayo yataondoka. Na leo niko mbele yenu kuangamiza kazi ya shetani kwa maisha ya Mkristo. Nifunze science, nifunze nini, nifunze nini. Mimi binafsi, huduma niliyopewa ni kuangamiza uchawi kwa maisha yako. Ukilala nitakuita pepo na niko na nafasi ya kukulaani. Kuna kitu nimetaka kukishika saa hizi, kimezoea masaa yangu, na leo nataka nikivamie saa hii. Nataka niingie kwa mashimo yao, nataka niingie kwa ngome zao. Watu wa Mungu, kuna uchawi, kuna watu wamefuga nyoka, kuna watu wamefuga kobe, kuna watu wamefuga majini, kuna watu wanaamsha watu waliokufa. Leo wanafika mwisho, leo wanafika mwisho, leo wanafika mwisho, leo wanafika mwisho. Hiyo ndio kazi nilitumwa, maana mawazo ya Bwana ni mema, lakini kuna kitu kimekatalia. Kuna kitu kimesema fedha zako zitafanya kazi. Kuna kitu kimesema maisha yako haitapanuka. Kuna kitu kinapingana. Kuna kitu kinakuvuruta. Kuna midomo ilisemwa. Kuna laana ziliwekwa. Kuna uchawi ulitegwa. Vita vya mashamba, vita vya kazi, damu ya ukoo. Leo ninaimaliza. Leo ninaimaliza. Leo ninaimaliza. Leo ninaimaliza. Leo ninaimaliza. Leo ninaimaliza. Ndio lengo la shetani. Wengi hapa wamepagawa na hawajawahi jua kwamba wamepagawa. Nataka nikufundishe mambo 8 kabla nihubiri, na utajua kumbe umepagawa. Uwe mchungaji, uwe kiongozi, uwe mhuduma, uwe mdogo, uwe mkubwa, na mambo ambayo nataka ujue. Ukipata lako liko ndani, ujue uko na pepo linakusumbua. Symptoms of demonic bondage. Physically, tutaanza na physically. Number 1, vacant look. Vacant look. A person who is under the power of evil spirit very often has a glazed, vacant look about him. Mtu mwenye amepagawa na shetani, sura yake ni mbaya, sura yake inatisha, sura yake haijui tabasamu, sura yake haijui furaha. Mtu kama huyo, kama uko hapa leo, ninaondoa chenye kiko ndani mwako. Leo ninaondoa chenye kiko ndani mwako. Leo ninaondoa chenye kiko ndani mwako. Wenda hujajua. That's why I told you, Madam Elizabeth, thank you for the support. She supported me with 700 today. Yes. But when you came, you were possessed. Yes. But today, tonight, I mean, I declare you are free. Kwa sababu you don't have that vacant look. Yeyote mwenye uko na sura mbaya, sura ya kutisha. Wanasema tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na kila sura inapendeza. Unaweza kuwa mweusi lakini weusi wa kupendeza. Unaweza kuwa mkali lakini ukali kadri. Unaweza kuwa mtu mwenye uko serious lakini serious ya kueleweka. Lakini kuna sura unaziangalia hizi zimefinywa, sura zenye zimeparara, sura ambazo zinajililia, sura ambazo zimejihuzunikia, sura ambazo hazijajua tabasamu, sura ambazo zinenei kesho. Ujue umefungwa na shetani. Na leo nimekuja kukufungua. Na leo nimekuja kukufungua. Leo nimekuja kukufungua. Leo nimekuja kukufungua. Nataka ujue kabla niingie kwa huduma niliyopewa. Number 2, physically. Number 2, trance state. T-R-A-N-C, state, trance state. Sometimes people fall into a trance. Their eyes are closed, and when you open their eyelids, their eyeballs roll back and the white parts show. Yes. Unapata macho yako inakwama, kitu cheusi kinapotea, macho inabaki nyeupe, uko na pepo. Na leo hii ninaikamata. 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 Katika jina la Yesu. Wengine wanafikiria ni zawadi, si zawadi. Bwana aliumba mboni kwa nafasi nzuri, lakini unafunika macho na unapata hii nyeusi haionekani, ni nyeupe inaonekana. Hata kama wewe ni mwombezi, kuna pepo ndani mwako. Awe ni shangazi yako, awe ni nyanya yako, awe ni jini, awe ni kiganda, iwe ni vichora, iwe ni vifungo, kubali viondoke leo hii. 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 Katika jina la Yesu. Physically, number 3. Number 3, yes. Kuna kijana wa shule hapo, mwanafunzi ako katikati yetu. Yes, simama. Stand up. Give him a microphone. Sikieni mambo yenye inafanyika kwa huyu kijana na nitafika kwa point yake. Sema shida yako yenye ilikuleta hapa.
Mimi nikiwa darasani, harufu inatoka mtu mfu na inzi zinanifuata.
Akiingia darasani ananuka maiti na hizi zinakuja. Akitoka kwa darasa yeye ni mzima. Nini kimefanyika wakati tumeomba?
Sijasikia kitu.
Hali yako ya saa na hali yenye ulikuja, siku yenye ulikuja na saa hii, nini kimefanyika?
Kuna tofauti.
Nini tofauti gani?
Saa hii harufu haisikiki lakini.
Harufu hakuna, lakini inzi ndio walibaki. Keti. Yes, physically. Number 3. Number 3. C. Extreme strength. Extreme strength. Extreme strength. As with the demon-possessed man of the Gadarenes in Mark chapter 5 verse 3 to 4, even the most timid and harmless housewife can become as strong as an ox and act violently if demonic power is in her life. Unapata tu nguvu zinakuingia, nguvu zenye hujui. Unapata umefanya kitu kingine hata unashtuka ulifanyaje. Nguvu zenye si za kawaida ni pepo. Leo ninazimaliza. Leo ninazimaliza. Leo ninazimaliza. Leo ninazimaliza. Leo ninazimaliza. Leo ninazimaliza katika jina la Yesu. Chunga, wakati nimeanza kuongea mambo ya mashetani, hata jirani yako atakuwa shetani. Wengine wameamua hata kuua watu katikati yetu hapa. Unaweza ona ni katoto kadogo, lakini nguvu zinamuingia nyingi. Unapata wanaume 10 wanabeba na wanashindwa. Wapi Nancy Ogonda? Wapi Nancy Ogonda? Wapi Nancy? Hajakuja. Alikuwa na nguvu za ajabu.
Nilipata watu 8 wamembeba, wameshindwa na waangusha wote na natoka mbio. Wakati tuliingia kuomba hata akajeruhi Pastor Zadok nivo. Akakupiga ukaanguka huko. Na ni mwanamke tu mdogo. Nguvu zenye ziko ndani mwako zenye si za kawaida. Kama unashuka unasema hizi nguvu si za kawaida, hilo ni pepo. Ninalikamata leo hii. Liwe la mababu, limekuletea hasara, limekuletea uchungu, limekuletea hila, limekuletea ubaya. Ninalikamata. Hata watu wa kifafa, ukiona mtu unaletewa mtu wa kifafa na mwili wake umefurafura, ni kama amenona, unaona ueleweki, ni sign ya shetani. Na tena hiyo inakuanga imekoma. Kama huna nafasi ya neema hautamkomboa, maana ishapeleka mizizi. Maana pepo likikaa ndani ya mtu zaidi ya miezi miwili, huyu mtu anafanyika pepo. Kwa hivyo ukikataa kukombolewa unahesabika kama pepo. Mambo yenye naongea haya, ikiwa lako litakuwa ndani, nataka ukombolewe saa ya ukombozi. Nataka ukombolewe saa ya ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Number D, under physical, intestinal disturbances. Intestinal disturbances. Shida ya matumbo, shida ya tumbo. Some people suffer from organic disturbances, especially in the stomach region. For example, something will move strongly up and down in the person's stomach. Kama kuna kitu kinatembea tu ndani ya tumbo yako, unasikia kitu inatembea inaenda juu, inaenda chini, uwe unaongea lugha, ni pepo. Nataka nilikamate leo hii. Nataka nilikamate leo hii. Chunga jirani zenu, chunga majirani wenu, maana nikifika kwa pepo wanakuwa wagumu, hawapendi neno la Mungu. Tunalikamata, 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 tunalikamata katika jina la Yesu. Vitu vinatembea kwa tumbo. Nasema kitu kinatembea, kitu kinatembea kwa tumbo, kitu kinatembea kwa tumbo. Tumbo yangu iko na shida. Nikisimama nasikia nguvu zinanisha, kitu imetembea kwa tumbo. Nimeona kizunguzungu tumbo. Wewe usibembeleze, itakuwa. Leo nimekuambia ukweli. Bora umejua ukweli na utakombolewa, hiyo pepo itakuua. Bora umejua ukweli. Afadhali wakati tulikuwa kwa giza. Leo hii unakombolewa kwa jina la Yesu. Unakombolewa kwa jina la Yesu. Number E, under that physical, strange reaction. Strange reactions. Small children react strangely under the influence of a demonic force. I've seen children under the power of the monkey god screw up their faces to look like that of a monkey and jump up and down on the tables and chairs. Sana sana iko kwa watoto. Reactions za ajabu. Mtoto mahali penye angepitia amepitia. Mtoto kitu nyangefanya amefanya. Sura inabadilika. Anafanya vituko, anatembelea kichwa. Huyu mtoto si kawaida. Leo hii nguvu zenu tumezitambua. Nimetafuta, nimezijua. Hazitakaa kwa watoto wetu. Hazitakaa kwa watu. Ninazisumbua. Ninazisumbua. Mtu asikuwe nje, mtu atakufa hapa. Yeah. Kuwa under the influence of the Holy Spirit. Kama ni kujisaidia, kimbia mbio na unarudi. Na uchungu utapata huko nje. Strange reactions. Strange reactions. It's physical symptom for demon. F. Heightened sexuality. Heightened. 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 Heightened sexuality. Many people with demonic bondage experience heightened sensual sexuality. Yeah, ngono kupita kiasi ni shetani. Unasikia ni kama mtu anakudungula, ni hiyo. Bwana asifiwe. Hiyo umefurahi. Bwana asifiwe. Ni pepo. Ni pepo. Hiyo najua mnaficha na iko kwa wengi hapa. Na hiyo ndio nimeiombea jana yote. Hiyo ndio nimeiombea jana yote, maana hiyo ndio imekuja kuangusha huduma. Tunaikamata hiyo.
Wengine wamegeuzwa hata hisia zao, ni mwanamke na anataka mwanamke, ni mwanaume na anataka mwanaume. Uwe nani? Ni pepo. Leo halina bahati. Nimekuja nikusaidie, nimekuja nikusaidie, nimekuja nikusaidie, nimekuja nikusaidie. Wengine wako na ndoa lakini haisi kuwa na mtu, ni uchungu, lakini anasikia kuna kitu kinamburudisha. Ni pepo, ni pepo, ni pepo. Ambie jirani yako, nataka upate kitu chako. Nakwambia, ambie jirani yako, nataka upate kitu chako. Na wengine kama ni watumishi, nataka mpate mambo ambayo yatawasaidia kutambua mapepo kwa watu. Sio vitu vingine tu atakutambulia, vitu yenye utaona na unajua hili pepo liko hapa. Hallelujah. G, feeling of suffocation, feeling of suffocation, feeling of suffocation, suffocation, kunyongwa ile pumzi ni kama inakuishia, ni kama uko kwa moshi, ni kama mapua inafunga funga, harufu zingine. Feeling of suffocation. When an unclean spirit is active, the victim may feel as if he is being strangled or suffocated or feel a tightness around his chest. Nasikia ni kama kifua imeshikwa, hutaki kupumua. Ni kama kifua hutaki kupumua. Mtu ni kama ananyongwa, ni kama moshi unatembea ambao unamuumiza. Ninasema ni pepo, nimelikataa ndani yenu. Watu wangu hamtakaa na mapepo. Walifanya uchawi gani? Wacha ishe sahi. Wacha ishe sahi. Wacha ishe sahi. Wacha ishe sahi. So long as you know this, na usikuwe active, na waambieni for free, itawaua. Mtasikia vifo. Ambia mwenzako usilale. Bora nitangaze mambo haya na nimalize. Haujui vile imenigharimu kuyapata. Bora niyatangaze na uyapate na usifanye kitu juu yake. Utaisha. Maana shetani atajua kwamba ametambuliwa ndani mwako. Feeling of suffocation. Ni kama kitu unashangaa hewa imepunguka. Ni kama hewa haifiki hata kwa tumbo. Ni kama kitu kimeshika kifua. Ni pepo. Likatae. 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 H, under that physical. Vocal noises. Vocal noises. Vocal of V-O-C-A-L. Vocal noises. Evil spirits can cough. They can sneeze. They can speak. They can laugh. They can threaten. They can cry. They can plead. They can lie. Kisoma kwa Marko chapter 5 verse 5 to 10. Roho wachafu anaweza ongea. Wewe unasikia tu ni kitu kama imefanya. Unasikia ni kama mtu amekuita. Unasikia ni kama kitu ilianguka. Umesikia ni kama kitu inatembea. Unasikia ni kama mtu amechemua. Ni pepo imekufanyikia. Usikatae. Usizuie. Si rafiki itakuwa imekufanyikia. Umesikia mlango umebishwa, hodi imefanywa. Usizuie, itakuwa. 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 Ninaziona mingi. Wewe pepo. Wewe pepo. Yes. Na kama hizo zenye zimepita ziko ndani mwako na hujakuwa ukijitokeza, uko na hatari. Uko na hatari. Mimi najinaa kwa damu yako. Kifo chako kikutoshe. Walete huku. Tunazitambua hivyo. Walete huku. Acha, don't need kids. Just what you are doing is enough, okay? What you are doing, that one is enough. Ninasema hizo zenye zimepita kama ziko ndani mwako na umejificha, itakuwa. Wewe pepo, wewe pepo, tumekujua, tumekuelewa. Chomeka! Yes. Tunataka tutambue mapepo ndani ya watu.
Ninawafunza, siombi. Kazi inafanyika ni Mungu anaifanya. Wachaneni nayo, mwatunze wasiumie. Siombi, ninafunza. Na zinateseka mkisikia ndio mjue ni ukweli. Number I, under that physical, it's active stroke passive resistance. The evil spirit in the person may cause him to fall down and act as if he's dead. The spirit may also swear. It may also shout or laugh at the believer. Active or passive resistance. Pepo likiwa ndani ya mtu linaweza mwangusha chini, linaweza hata toa nduru, linaweza hata piga kelele. Hiyo ni dalili ya pepo. Tumekutoa. Tumekutoa, tumekutoa, tumekutoa. Come out. Come out. Come out. Hey! Come out. Come out. Kanisa na wachungaji, kama msikii mambo yenye nahubiri, mjue mambo yenye nanisaidia kufanya hii kazi. Mwelewe kwa nini nafanya hii kazi. Mwelewe kwa nini nafanya hii kazi. Kwa jina la Yesu. Hiyo vitu kama iko ndani mwako, ujue uko na pepo. Sasa nataka nikusaidie. Note, this is an attempt of Satan to discourage you and to make you doubt your authority in Christ over his power. Ignore this and use your authority in Christ. Leo hii, hata kama pepo linakuangushanga kwa mkutano, hata kama linapiganga nduru na kelele, leo hii tumia mamlaka ulionayo. Niambie likutoke. Niambie likutoke. Niambie likutoke. Niambie likutoke. Niambie likutoke. Niambie likutoke. Yes. The word in power. Yes. Number J, violent actions. They may also try to bite, scratch, kick you, or hit you. One person learned the hard way not to cast out devils with his eyes closed. He got an unexpected blow full in his face. Wakati pepo liko kwa mtu, anaweza hata piga mateke, anaweza hata piga ngumi, anaweza kuwa violent. Hiyo ni dalili ya mapepo. Je, iko hapa? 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 Je, hapa? Ichomeke, ichomeke, ichomeke. Ichomeke, ichomeke, iko hapa. Iko hapa, iko hapa, iko hapa. Ndio, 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 ndio. Wewe fanya kwa makini. Ndio, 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 ndio. Ndio hiyo, ndio, usibembeleze. Huko nyuma ni nyingi. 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 Chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Oneni vile mlikuwa mnakaa na mapepo, mkiimba mnaruka. Leo nawafundisha dalili za mapepo na nataka mzione. Na nataka shetani mwenyewe ongee, si saa ya maombi, nafunza. Na zenye tumeshika tumezishika hivyo mpaka vile nitamaliza. Na zenye tumeshika hivyo nimezishika mpaka vile nitamaliza. Zinateseka hapa mbele yangu ninapofundisha kuhusu dalili za mashetani. Dalili za mashetani ndani mwako. Hizo ni dalili za nje kama uko nazo. Tumbo lako kitu kinatembea ndani. Unasikianga sauti za ajabu. Macho yako inakuwa tu white black imepotea. Uko na pepo. Ninalikamata. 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 Uko nyuma, uko nyuma. Uko nyuma, uko nyuma, uko nyuma. Uko nyuma, uko nyuma, uko nyuma. Katika jina la Yesu.
Odors, bad odors, harufu mbaya, bad odors. At times a bad odor like sulfur will come from the person that is under demonic bondage. Unasikia tu harufu ingine, unanuka kama sulfur. Kuna dawa ilikuwa inaitwa sulfur, ile ya ngozi. Unasikia tu harufu inatoka, unashangaa, ya si nimeoga, hii harufu imetoka wapi? Wewe mwenye unasikia uko hapa, hiyo pepo imesikia nikisema, ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Iko kwenu huko penye mmesimama, iko huko penye mmesimama. Wewe ujifanya huna na iko kwako. Harufu inakutoka, unashangaa hii harufu ni gani? Unashangaa kwani mafuta yenye nilipaka ni gani? Nataka nikufunze Thomas, nakufunza. Nataka utambue uwepo wa mapepo kwa maisha yako. It's not time to assist them. They are under the power. Kwanza blessed are these, kwa sababu wamesikia yao na wakajua iko ndani mwao. Hawa walijua. Hawa wenye wako hapa walijua. Walitambua na wanataka kufunguliwa. Hawa wanataka kufunguliwa. Walisikia yao. Na hawa ninawafungua. Wewe mwenye umesimama na umesikia yako na utaki, hiyo pepo itakuwa. Katika jina la Yesu. Now, tumemaliza za physical. Tunakuja emotional. Emotional. Dalili za kuonyesha pepo liko ndani mwako, emotional. Za emotional. Physical ni za nje. Emotional ni zile za ndani, maumbile ya ndani, tabia za ndani. Kuna tabia kwanza inaitwa depression. Depression. A person who is under the power of an evil spirit is often depressed and driven by thoughts of suicide. Kitabu ni cha 1 Samuel chapter 16 verse 14 na 1 Samuel 31 verse 4. King Saul anasema, an evil spirit from the Lord troubled him. Therefore Saul took a sword and fell upon it. You see, Saul was a king. Lakini ndani mwako unasikia tu roho inakuchafukia. Unasikia tu kujiua. Unakosa muda na unajisikia uko hapa. Ni pepo. Kamata, kamata, kamata. Kamata, kamata, kamata. Ndio, ndio, ni hatari. Huko, huko nyuma, huko nyuma. Hapo katikati. Hapo katikati, hapo katikati. Ndio, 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 ndio. Ziko, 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 ziko. Kamata, kamata, kamata. Kwa fujo, kwa fujo. Kamata, kamata. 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 Nyinyi, sitaki ujinga. Kamata hilo pepo. Unakuwa na mawazo unataka kujiua. Ndani mwako unaharibiwa tu. Hisia zinaharibika tu. Kamata, kamata, kamata. Yes, yes, yes. Ukibembeleza itakuwa. Nitanawa kwa maji mkiona. Na nitasema nimewaambia na wamejua. Ndio hiyo. Depression is a sign of the devil. It's emotional. Number two, under that, guilt. Guilt. Guilt of Guilt. These people are also usually filled with thoughts of guilt, unforgiveness, and bitterness, I mean. Note, Simon, who had a spirit of sorcery, in Acts chapter 8, verse 23, for I perceive that thou art in my gall of bitterness. Ndani mwako unasikia tu wewe ni kama mtenda makosa. Ukitembea ni kama umekosea tu mtu. Ukiona mtu akipita unasema mama nimemkosea. Ndani mwako unasikia tuko na guiltiness. Ndani mwako unasikia tuko na uchungu. Ndani mwako unasikia huwezi samehe. Umesimama hapo, hiyo ni pepo. Umesimama hapa, hiyo ni pepo. Wewe unanisikia? Hiyo ni pepo. Chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka.
Wote ninawajua, kila mtu hapa ninakujua, kila mtu ninakujua. Nyinyi wenye mnaniangalia mko waongo, siwadanganyi. Ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Ninawajua wote, ninawajua. Labda mgeni mwenye sijamjua jina, lakini ninawajua nyinyi wote. Nyinyi ni waongo, hamuna ukweli ndani mwenu. Hawa nitawasaidia, lakini wewe mwenye unaniangalia tu huyu, ninapea hilo pepo ruhusa likuue. Unaona wewe ni pastor na iko ndani mwako. Number C, violent temper, violent temper, violent temper. Violent temper. Some of them also have a violent temper and see easily upset. In 1 Samuel chapter 19 verse 10, and the evil spirit from the Lord was upon Saul, and Saul sought to smite David even to the wall with the javelin, and David fled and except that night. Hasira mbaya kabisa. Kama uko na hasira mbaya kabisa na umesimama hapa ndani, nataka nikusaidie. Hiyo ni pepo. Hiyo ni pepo. Saidia, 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 saidia. Chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka. Yes. Saidia, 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 saidia. Violent temper, violent temper. Hasira mbaya unawaka ndani mwako. Unasema ninaweza ua mtu saa hii. Unasema naweza jiua. Naweza hata kunywa sumu, ninyweshe hata watoto. Hiyo ni pepo. Usipe nafasi. Usipe nafasi. Usipe nafasi. Usipe nafasi. Usipe nafasi. Utajua Mungu aliweka hii kesha na sababu. I'm searching everything. Nikimaliza ukipatikana neno lako au nikushughulikia vizuri, nitakuwa nimekuacha mikononi mwa shetani. Number 3, intellectual conflict and confusion. People with demonic bondages often suffer from mental conflict and confusion. Scripture ni 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Inasema, in whom the God of this world has blinded, Greek, poro, to render stupid the minds of them which believe not. Kama unafika tu mahali unachanganyikiwa, akili zako zinasimama, hata hujui cha kufanya, unakuwa confused. Ni roho ya shetani inakuwa imekuingia. Uko hapo, ninakuona. Ni wewe nimekuona. Ni roho. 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 Ninawafunza na mambo yenye naongea hamtawahi yasikia kwingine, na sitawahi yarudia, na sitawahi yarudia. Kwa semina inayokuja mbele nitafundisha watu wanaofanya deliverance vile watafanya. Leo hii, leo hii, leo hii, hiyo confusion, kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa ni pepo. Uwe unanena lugha na unafika mahali unachanganyikiwa, ni pepo, ni pepo, ni pepo, ni pepo. Chomeka!
Number 4, spiritual. That is the last one. Spiritual. A, resistant to God's word. There is usually resistance present in the person against God's word and prayer. Saa injili ikifika unasikia umechoka. Saa injili ikifika unasikia ni kama umechoka. Wewe si mbaya, wewe hujafanya dhambi, lakini mtu wa Mungu akisimama kuhubiri unasikia umechoka, unasikia uko na kazi nyingi za kufanya. Nipe hapo, usinipe nafasi. Nataka nikusaidie, nataka nikusaidie, nataka nikusaidie, nataka nikusaidie. Sema Yahweh, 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 sema Yahweh. Fire, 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 fire. B, under spiritual. Seeing demons. Some people in Africa say they see the small little man, the so-called tikoloshe. They see black man. Uko kwa maombi, unaona kitu, unaona kama mtu kafupi. Uko hapo unanisikia, wacha kuniangalia. Zitakuua maana umejua leo. Unasikia tu unaona kitu, si kitu kimepita hapa. Si nimeona mtu tu, si nimeona kitu tu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. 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 Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio. Ndio hiyo, ndio hiyo. Kila mahali kuharibike. Hiyo ndio ya mwisho. Hiyo ndio ya mwisho. Hiyo ndio ya mwisho. Hiyo ndio ya mwisho. Fire! Fire! Hiyo ndio ya mwisho. Shika, shika huyo. Kamata huyo. Fire! Kamata huyo. Funga mlango. Funga mlango. Fire! Fire! Ni kubaya. Funga milango yote. Funga milango yote. Fire! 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 Ndio hizo sasa, zishambulie, zishambulie. Wenye wamesimama na ziko ndani mwao, acha ziwaue. Shambulia, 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 shambulia. Shambulia, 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 shambulia. Watumishi wa Mungu, shambulia, shambulia, shambulia. Shambulia, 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 watumishi wa Mungu. Shambulia, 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 shambulia. Watumishi, shambulia, shambulia, shambulia. Shambulia, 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 shambulia. Shambulia, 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 shambulia. Shambulia, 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 shambulia. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Miduko, giza, majini, viganda, mapepo, hila, uharibifu, laana, mikosi, giza, ubaya, ugumu, laana, mawazo, kuchanganyikiwa, kuharibika, kuvunjika, roho mbaya, choma! Thank you, Jesus. Thank you, Lord. This is a proof of what I'm telling you. Yes. Siku zangu za kuishi ni fupi sana. Nimewaambia ukweli. Na kama hiyo ukweli kwa ndani mwako, saa ya kusaidiwa ndio hii. Ninakuja kinyume na hilo pepo. Ninakuja kinyume.